Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Team Zari hapa.
Yep.
Team Zari bwana wanapagawa.
Mm.
Wanapagawa baada ya Zari the Boss Lady kuonekana yupo single. So design kama wanaanza kuisisi kwamba Diamond kwa msichana yote ambaye atakuwa naye karibu lazima Diamond atamtamani, so wanaweka ngome kwamba bwana Diamond kwa makini hapo.
Wanakuwa na lakini kama akiamua hawezi akamzuia kwa sababu ni ana maisha yake na Zari naye alikuwa na mtu wake, kwa hiyo ni maamuzi yake mwenyewe Diamond Platnumz.
Okay. Sasa hapa naona bwana Team Zari wameweza kuposti hapa picha ya Diamond akiwa na Busta Rhymes akiwa na huyu inasemekana ni mtoto wake pia huyu binti huyu ambaye anaitwa Kasi, lakini vile vile pia yuko na Akon.
Con. Okay, yeah. Okay. Yep.
Bwana, watu wanasema kwamba albamu yake Diamond itakuwa ya moto kwa sababu ya hawa mastaa ambao wanakutana nao bwana huko.
Yeah, of course. Yep. Mm.
Unaona mastaa ambao wanakutana nao huko, so albamu yake tutegemee kitu kikubwa sana, na ndio maana hata alipata ujasiri wa kusema kwamba albamu yake lazima itachukua tuzo za Grammy.
Yeah, kwa sababu anaona harakati za wasanii ambao ameamua kuwa nao kwenye albamu yake kwenye hii, unaona ameamua kutafuta connection nje toka ameanza kuonekana siku ya kwanza akiona kina huyu alikuwa na Busta Rhymes ndo mtu wa kwanza kuonekana naye, tukamwona pia anaongea na Alicia Keys, kwa sababu pia nani producer ambaye anakuwa yupo naye muda mwingi ni Swizz Beatz, kwa maana yake unaona Alicia Keys kwa hiyo yeah, kwa sababu ni mkubwa.
Ambaye ni mume wa Alicia Keys, na huyo jamaa ana connection pia nyingi. Kwa hiyo manake Diamond anaweza akapata connection pia kutoka kwa huyo jamaa.
Yep.
Sasa Nation hapa amekuja na kusema kwamba papa sema shetani shindwa, maana nakujua mdogo wangu. Huyo Kasi ni mtoto wa Busta Rhymes. Ujue anasema usije pigwa bastola bure na huyo jamaa na kolabo zikafutwa. Akasema I'm joking bwana, Swahili Nation to the world. Bwana anatania, lakini anasema sema shetani shindwa.
Anatania lakini anampa onyo.
Kwa sababu kwamba kwanza alipokuwa anapewa introduction ni kama mule mule kulikuwa kuna jamani. Sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Diamond kashatulia bwana, sio kama yule wa zamani. Kwa sababu kwamba bastola ya wapi? Huyu mwingine sasa kwamba well done papa, big step to our country, Swahili Nation to the world.
Na sasa hivi
Na kama na mimi naweza nikasupport kwamba kama Diamond akibahatika
yep.
kutoa nyimbo collab tofauti tofauti na hawa mastaa wa huko Marekani, basi nadhani huko ndo kutoboa kwenyewe, na Mwamba atakuwa tayari kashatoboa.
Yeah, kabisa. Yeah.
Kwa sababu sasa hivi watu wanasema hajatoboa kwa sababu huenda anaona mziki wake bado haujapenya katika nchi za watu Marekani kule kwa ukubwa zaidi, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo manake akishafanya na watu kadha wa kadha, ameshafanya akina Rick Ross, akina nini, sijui akina nani, Morgan Heritage, akina nani, kashafanya nao, akijumuisha pia na hawa wengine ambao tunaona nao, basi ndo mziki wake tayari utakuwa umeshatoboa.
Wanakuwa wametoboa. Wanasema kwamba kipindi zamani alipambana sana kuweza kutoboa nje ya Afrika, ya East Africa, akaanza kutafuta collab za Nigeria na Diamond.
Nani?
Unaona sasa hivi Nigeria karibia wasanii wote wakubwa wameshafanya nao kazi.
Sawa kabisa.
Yaani karibia wote, kwa sababu P Square ameshafanya nao kazi, Davido, Wizkid, Burna Boy, wengi kina Tiwa Savage wote ameshafanya nao kazi. Kwa sasa hivi ameamua, ameshaona kwamba East Africa kule, Afrika kule imeshamaliza wasanii wakubwa, basi anaanza kutafuta kimataifa zaidi, ambao ameamua kuingia Marekani. Japo watu wanakosoa na kusema kwamba ni wasanii wadogo sana, ni wadogo wadogo, shagaishia wengine wadai hivyo vitu kama vile, bado wale bado wana jina.
Hapana bwana, hapana. Fanyeni na nyie, fanyeni na nyie. Kama ni wadogo fanyeni na nyie.
Kabisa.
Mungasa kwamba less noise and more action. Asema Big Boys Club. Baba T, please stay away from Gundu Ashau Kobokobo.
Si Ashaboko, au kana anaita Ashaboko.
Ndo ana maisha huyu ni shabiki wa kule upande mwingine.
Itakuwa upande hawajaelewa labda chokiandika.
Sasa hajaelewa, ndio maana hata hajawajamshambulia kwamba Ashau Bokoboko Kobokobo.
Maana angeshambuliwa sana hapa. Ashao bokoboko. Kobokobo.
Ashau Kobokobo, yani maana yake hapo si alikuwa anaonyesha Ashaboko.
Ashaboko. Okay.
Kwa sababu kwamba hapo zipu inataka kujifungua yenyewe. Wacha Diamond aoe bwana.
Kwa wanakuwa wanamsingizia vitu.
Kwa sababu watu bado wana maisha ya Diamond ya miaka miwili mitatu iliyopita, na hicho ndo kitu ambacho kinasumbua.
Ya kwamba huyu binti, kwamba huyu anapenda wanawake, anapenda wanawake. Lakini angekuwa labda na mwanamke mmoja shawa akatulia, hata asingekuwepo. Wanakuwa naamini kwamba Huyu bana Diamond sio kumwamini. Kwa hiyo wanakuwa na wasiwasi naye, hawamwamini kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba good morning papa. Mwingine anasema kwamba papa, weusi kama huyo huwa ana time nao kabisa, anapenda wale weupe wa kuendana na Mama T. Sikia Team Zari.
Timu Zari wanajisifu. Kwa hiyo manake
Lakini of course nani mwanamke mweusi wa Diamond?
kwamba Diamond ambacho kudishi naye. Kwenye list ukiangalia kwa haraka haraka hamna.
Joketi.
Joketi naye sio mweusi.
Sio mweusi sana.
Sio mweusi.
Nanili yule. Nitarejea, hawa nitarejea.
Hawa nitarejea yale kwa yani wale wote sio, unajua hata kipindi kile Diamond naye alikuwa hivyo hivyo. Kwa maana yake waga ni tunaweza kusema ni maisha yani ya mtu, lakini hawa sio mweusi ti. Ni mweusi tu waka.
Auntie Ezekiel.
Hivi nasha kutoka naye? Basi Diamond ni moto. Basi ni wote tu sasa, yani huwa na mix, lakini sasa rangi zake ni inaonekana labda ni
Nimetuliza kichwa, umenikubali lakini?
Aunty Ezekiel mimi nilikuwa sijui bana kama asha kutokana.
Sasa ndo nakupa taarifa sasa hiyo.
Kwa hiyo maana yake
Kwa Auntie Ezekiel maana yake mweusi hao.
lakini most unaona ni wadada weupe akina Tanasha Hamisa, Zari the Boss Lady na wengine ambao watu wafahamu.
Kina Wema Sepetu.
Kuna wengine pia ambao watu wafahamu, yani ambao watu wafahamu kabisa wale maloki ukuta ni pia ni weupe. Type zake ni aina fulani za wanawake kama hao.
Weupe mbamba sio? Huyu mwingine anasema kwamba hachelewi kuharibu Diamond huko. So lazima tumwekee ngome.
Okay. Wasija karibu kwa mtoto wa Busta Rhymes. Hatari sana. Unajua
Sisi tunamtakia bwana makorabo mengi na sijui anarudi lini bwana. Tulia huko muda mrefu.
sasa hivi anaenda kama siku ya 9 hivi au 10 kabisa, maana yake anafukuzia wiki ya pili sasa. Kwa lakini sasa sasa unaona au zingine nahisi itakuwa ziko kwenye album.
Tulia muda mrefu sana huko, muda mrefu sana.
Maana album mpaka kufikia hatua anatangaza kutoa, nahisi ilikuwa kwa asilimia kubwa alikuwa ameshaanza kukamilisha, ameshakamilisha vitu, baadhi ya vitu. Sasa ukiona collab zinataka kuwa nyingi sana. Unaona kabisa huenda kuna single tu ambazo zitakuwa ameamua tu kufanya kazi na watu wengine, mastaa wengine wa huko, lakini sio kwamba ndo zote zile ambazo tunaziona ipo na kina fulani fulani fulani, nilikuwa najua itakuwa kwenye albamu.
Kweli?
Kwa zingine zikawa hata zisiwemo kwenye albamu, zikawaje kaachwa tu kama single.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.